Na kwa bahati mbaya wanajamii kama wanataka kufanywa wazoee uonevu, waone kama ni utaratibu wa maisha. Sasa jukumu la chama cha siasa ambacho hakiko madarakani ni kuhakikisha kwamba kinaamsha umma unachukia na kukataa maonevu. Sasa mimi kazi iliyonileta hapa, nataka kushirikiana na viongozi wa Chadema mkoa wa Kagera kusaidia wananchi wa Tanzania. Tutaanza na walioko Kagera, lakini sauti zetu zitakuwa zinaruka hata nje ya Kagera kuondoa uonevu unaoendelea. Tutasema vitu kama vichache tu hivi. Sisi Tanzania tuna mimea au tuna misitu na mbuga tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliyepanda miti Biharamulo wala Serengeti, au hakuna anayepeleka mbolea Serengeti au anayemwagilia maji Serengeti. Ni Mungu tu. Lakini ulimwenguni humu kuna vitu vimeanza kwamba hali ya hewa huku hewani kunachafuka, ndio mnasikia uchafuzi wa hali ya hewa, tabia nchi, tabia nini. Sasa miti yenyewe huwa inavuta hewa ya ukaa, carbon dioxide, inapumua oxygen. Sisi binadamu tunavuta oxygen, tunapumua hewa ya ukaa. Sasa hii miti kwa sababu inavuta hewa ya ukaa, inaifyonza kutoka kwenye atmosphere. Dunia inayotaka kupambana na uchafuzi wa hali ya hewa imeanza kulipa watu wenye misitu, wanalipwa hela kwa kutunza misitu hiyo inayosafisha mazingira. Sasa nchi yetu inachukua misitu yetu inawakabidhi watu. Watu wanapewa hela kutoka Umoja wa Mataifa kwa kuwa na misitu inayosafisha anga. Ukijiuliza swali, hivi sisi tumeshindwa kuwa ndio wenye misitu tukakusanya hizo hela zikatumia zikasaidia nchi yetu, tunawapa watu? Kuna mtu mmoja Mmarekani ana misitu eka milioni 6. Eka mnaijua ukubwa wake? Uanze unahesabu eka moja mpaka ufike milioni 1, ufike milioni ya pili, milioni ya tatu, milioni ya nne, ya tano na ya sita. Kwa hiyo yeye anapata carbon credit, anapata hela kutoka Umoja wa Mataifa kwamba anasaidia kusafisha anga la dunia kwa misitu yetu ambayo hatukuipanda sisi, ilipandwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wa Tanzania tumeshindwa kukubali hiyo miti, hela ziwe zetu zinakuwa za mzungu. Bila shaka waliomruhusu amiliki hiyo milioni 6 ekari wana kitu alichowapatia. Lakini katika mazingira haya haya ambayo tunagawa, tunachezea rasilimali zetu, hatuna walimu wa kutosha shuleni, hatuna madaktari wa kutosha. Sasa naachia hapo. Shemeji yangu alivunjika nyonga. Alipokwenda Muhimbili wakamwambia kumfanyia operation zinahitajika milioni 12. Milioni 12. Shemeji yangu ni Mtanzania, wanaofanya kazi Muhimbili ni Watanzania. Muhimbili ni hospitali ya serikali, vifaa ni vya Tanzania, mshahara wa madaktari tunatoka kwenye kodi zetu. Sasa milioni 12 kunasua afya ya mtu ni za nini? Nikajua uongozi ni mbovu. Sasa hatuwezi kuacha mambo haya yakitokea na sisi tukasema twende nyumbani, tumezeeka, tutulie, sisi tufanyeje? Tunakuja kushirikiana. Bavicha nimeona wamechagua viongozi, Baba Zetu wamechagua, alafu na BAWACHA wamechagua. Tunataka kushikamana kama timu kuzunguka mkoa mzima kuamsha umma wa Kagera wakatae uonevu huu. Hatutaishia hapo. Tuta make sure kwamba hata majimbo yetu yanapata wabunge ambao ni wabunge. Nataka kuambia, na Mungu ananisikia, wabunge tulionao saa hizi sio wabunge, kwa sababu sheria zilizotungwa katika mikono yao, katika utawala wao ni nyingi na ni mbovu sana na zinatesa wananchi. Kwa hiyo tunataka chama cha Chadema kiamke, kiweze kuwa na nguvu, kiamshe na watu wengine. Wengine ni wana CCM, lakini wakipata watu wa kuwaamsha watajua ukweli ulivyo na wataweza kuchukua nafasi yao katika jamii. Kwa hiyo nataka niishie hapo kwamba kilichonisukuma ni madhira yanayotokea katika taifa hili, lakini mimi najua kwamba uwezo nao na nguvu ya kusukuma, lakini vile vile nina kaualimu niliyokasomea, naweza nikamweleza mtu akaelewa jambo, akaelewa somo. Kwa hiyo tushirikiane jamani, mnipe kura za ndio, kwa sababu mimi nakujua ndio na hapana. Mnipe za ndio zote, hata hapana isiwepo moja. Tusimame twende kupambana na hii jinamizi.
Aha, asante sana.
Naomba kura zetu.
Maswali?
Ni matatu. Naanza hapana. Wewe umeshauliza mara nyingi. Una
Kwenye CV yako umejitambulisha kama rais mstaafu wa chama cha walimu. Katika mapitio yangu nilikuwa nashangaa sana jinsi ulivyosimama kupambana na serikali ya awamu ya 4 kipindi chote, ukipambana, ukileta maandamano ya walimu.
swali mheshimiwa.
Hivi niulize swali, uliweza wezaje kupambana na serikali kipindi chote bila kununuliwa na bila kuyumba? Asante sana.
Asante muuliza swali, karibu.
Nakushukuru kwa swali zuri. Mimi nadhani kwa kuzaliwa,
Naomba msiweke sauti, anayeongea ni mwenyekiti anakuja. Sawa eh?
ni kwa kuzaliwa kwamba nachukia uonevu, na kunapokuwa kuna uonevu ni kwamba hapo nakwenda moja kwa moja.
Naomba muelewe hiyo.
Sasa hapo kama nimepewa mandate, nimepewa mandate inaitwaje kwa Kiswahili? Nimepewa mamlaka kama mnaotaka kunipa leo hii, ina maana nitakuwa nasimama na wanachama wa Chadema mkoa wa Kagera. Wakiniona mimi wajue kwamba wameona wanachama wa Chadema wote mkoa wako nyuma yangu. Tukiangaliana na mkuu wa mkoa, kama kuna jambo ambalo limekwenda vibaya pale, mimi sitamuona kama ni mkuu wa mkoa. Nitakuwa naona mtu ambaye ni saizi yangu hapa, lazima akieleweke. Kwa ndio nilivyozaliwa, ndio nilivyokuwa. Sikuwa namuogopa rais, sikuwa namuogopa mkuu wa majeshi wala mkuu wa polisi. Kama kuna jambo la wafanyakazi liko mbele yako naliona na nalielewa, nilikuwa nakwenda moja kwa moja, na nimekwenda hivyo mpaka mwisho. Na saizi energy hiyo ambayo kwa natumia bado haijaisha mwilini, bado ipo. Tutasonga mbele, tutasonga mbele. Uonevu ambao unafanywa na taifa hili unatakiwa ufike mwisho.
Asante.
Nimekuelewa.
Swali la pili. Haya, kiongozi hapa mwenye kofia.
Asante Mheshimiwa mgombea Gratian Mukoba, alimaarufu Meja Jakaya alikuita bulldozer wa walimu na serikali yake, kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaratibu swala la haki pamoja na maandamano ya kudai katiba mpya, na wewe umekuwa kinara katika serikali na unafahamika kwa hilo. Unatuhakikishia nini wana Kagera kwamba huu moto uliowashwa utaweza kuongoza mpaka kuwapata hata wastaafu walimu waungane na wewe tuiondoe CCM madarakani? Asante.
Asante kwa swali, karibu.
Asante sana. Mimi unajua kuahidi ni kwepesi, lakini nataka kusema hivi. Nimesikia Kamanda Wenje anasema maandamano ya mkoa kwa kanda yetu
Kwa kanda yetu imeshaanza.
kwa kanda yetu ya Geita, Mwanza na Kagera yataanzia Kagera, na akasema tutamwalika Mheshimiwa Mbowe aje ashiriki na sisi. Kama mtakuwa mmenichagua leo, ina maana kwamba mimi nitakuwa niko mbele siku hiyo, na nadhani tuanzie hapo, kiwe ndio kipimo changu cha kwanza kwamba tunaweza tukasimamaje kusimama kunapohitajika.
Asante. Swali la tatu au mawili hapo. Kijana mwenye jacket hapo katikati.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuulize swali. Wewe ni mgombea nafasi ya mwenyekiti mkoa Chadema.
Naomba mtulie, wageni hasa upande wa wageni.
Tunaomba utueleze makazi yako yako wapi?
Upande wa wageni naomba mtulie kidogo. Naomba mtulie.
Naomba niendelee na swali langu. Mheshimiwa mgombea nafasi ya mwenyekiti mkoa wa Kagera, naomba utueleze makazi yako yako wapi? Sisi tunaotokea kule pembezoni mwa Rwanda, tukija kutoka Kyerwa kufika huko tujue unaishi wapi.
Mimi ni mwenyeji wa Muleba, kata ya Buganguzi, kijiji cha Buharwa. Lakini kutoka Muleba kuja hapa saizi usafiri ni rahisi sana, hata asubuhi nimetokea nyumbani kuja hapa. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Kyerwa atasema anakuja mjini anatatiza, anataka tuonane, na saizi mawasiliano ni mazuri, kuna simu. Mimi kuondoka Buganguzi nikaja hapa kuonana na mtu wa Kyerwa kwa ajili ya kusimamia shughuli ya chama, sitapata ugumu. Lakini ninachofikiria, kabla mtu wa Kyerwa hajaja mjini kunitafuta, nilikuwa naongea na Viongozi fulani walioko hapa, kama tutakuwa tumechaguliwa, line up unavyoiona, nadhani Kyerwa tutakanyaga kwa mguu pale. Tutafika kila kona ya mkoa wa Kagera.
Zimejibiwa na maswali matatu yamekamilika. Tunaomba uchukue nafasi yako uketi.